Shughuli za kupiga kura zilifanyika katika maeneo mengine nchini, lakini idadi ya wapiga kura ilikuwa ndogo kuliko ilivyokuwa katika uchaguzi wa tarehe 8 mwezi Agosti. Agnes Penda anaarifu.
Huku shughuli za upigaji kura zikiendelea katika maeneo mengi nchini Kenya, katika eneo bunge la Gilgil mvua kubwa ilionyesha iliathiri kusafirishwa kwa vifaa vya upigaji kura. Mvua hiyo vilevile iliathiri kujitokeza kwa wenyeji kushiriki katika zoezi hilo. Hata hivyo, wenyeji waliofika katika vituo hivyo vya upigaji kura walifanya hivyo bila tashwishi yoyote.
We have been coordinating with other leaders, including the MCAs, to make sure that we get people out to vote. I can tell you, if you see me, you can see I'm in gumboots. It's very muddy. We started this work very early. We have motorbikes ferrying the sick, ferrying the elderly.
Na kwa kaunti ya West Pokot, shughuli za upigaji kura zilifanyika kama ilivyopangwa licha ya watu wachache kujitokeza kupiga kura. Zoezi hilo lilianza mwendo wa saa 12 alfajiri katika kaunti nzima ya West Pokot, huku wakazi wakifika katika vituo vya upigaji kura mwendo wa saa 11:30 alfajiri. Shughuli katika mji wa Kapenguria vilevile ziliendelea bila tashwishi yoyote. Vilevile katika kaunti ya Kajiado wakazi pia walijitokeza kupiga kura kwa wingi kama ilivyoshuhudiwa katika uchaguzi wa tarehe 8 mwezi Agosti. Katika maeneo ya Kitengela watu wachache walijitokeza mapema baada ya mvua kutatiza shughuli za mapema.
Sisi tunaendelea kupiga kura, na ukiangalia hata kwa saa hii bado laini ni kubwa na bado watu wanakuja, na matarajio yetu ni ya kwamba tunaenda kumchagua yule kiongozi ambayo sisi tunapendekeza.
Kwanza watu wa media mkuwe mnapiga kura kabla mchukue sisi wenyewe.
Shughuli za upigaji kura zilifanyika hata maeneo ya Namanga. Na kaunti ya Busia shughuli za upigaji kura ziliendelea kwa amani katika vituo vingi vya upigaji kura. Wanasiasa Paul Otuoma na Ababu Namwamba waliofanyia kampeni Rais Uhuru Kenyatta wameelezea matumaini yao ya Rais Kenyatta kuzoa kura zote.
Tupige kura yetu bila tashwishi yoyote, kwa sababu sisi ni watu wa jamii moja, na so far sijaona shida yoyote. Hata nikitoka hapa Bujwanga, unaona watu wanapiga kura kwa utaratibu, turnouts ni nzuri. Tunahimiza tu wale ambao kwa sababu mvua imenyesha kidogo kidogo, bado wanataka wachimbe chimbe kidogo. Tafadhali mimi naendelea kuwahimiza, tuna amani Busia nzima, mjitokeze mupige kura.
Kwa sababu sasa ukianza kugeuza mrengo ama muungano wa kisiasa, unataka kuugeuza kuwa rebel movement, kwa sababu sisi tunajua resistance movement kazi yake huwa ni kupindua serikali kwa njia ya kiimla, kwa njia ya kinyume cha katiba. Tunajua kwamba njia ya kipekee katika demokrasia ya kuweza kupata mamlaka ni njia hii njia ya kupiga kura.
Agnes Penda, KTN News.
Sasa tupate taswira ya jinsi hali ilivyokuwa katika maeneo mengine ambapo uchaguzi huo ulifanyika katika maeneo mbalimbali humu nchini.
Bũrũri wagĩrĩte mũno.
Nĩ ũrona Ngai ũrĩa eyonanirie.
Wega.
15 boxes. It was.